Furahi wengi maandalizi ya kuelekea kuwakabili Singida Black Stars mchezo wa hapo kesho uwanja wa Singida. Huu umepewa status ya mheshimiwa nani bwana waziri mkuu, uwanja wa nani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Yeah.
Hapana.
Tumie hivyo bwana.
Hapana.
Nimeona kuna sehemu moja nilikuwa na comment.
Sasa upo hivyo.
Kwani timu ya nani?
Timu.
Tengeneza utetezi, timu ya nani?
Timu ya wadau.
Umerudisha tena ile topic.
No, yes, timu ya wadau. Ukienda kwa mfano, ukienda pale, ukienda TFF pale.
Hii timu yake.
Ukienda TFF, Black Stars inatambulika ni timu ya kampuni. I think kampuni inaitwa Tanzanite. Yeah, kama sikosei.
Maelezo tu kujaza nyama.
Ukiambiwa uthibitishe wewe uwezi, lakini mimi nikiambiwa nithibitishe naweza. Ndio tofauti iliyopo.
Mimi mwenyewe naweza kuthibitisha.
Haya, thibitisha. Na mimi nimekutajia wamiliki wa Black Stars.
Sasa hizi ni muda wa uchambuzi wa mechi.
Nimekutajia wamiliki. Kampuni hiyo iko hapo. Kuna kampuni inaimiliki Black Stars.
Sasa
Mheshimiwa ni mtu anali tu.
mdau.
Mdau. Na eneo linalozunguka uwanja alitoa yeye.
Lakini mbona
Kwa hiyo kama eneo alilitoa yeye, kampa tu heshima Mwigulu Complex.
kwa hiyo kwenye zile hoja zenu za barua kwa umma, muda mwingine zikitoka, afisa habari akijitokeza akisema bwana, kama unavyojua mheshimiwa mlezi wa timu amekuwa muungwana kugawa wachezaji imekuwa ni kitu cha kawaida.
Sana.
Kwa hiyo baada ya kuwasupport Yanga ameamua wasupport Simba.
Yule wewe kwambia mdau, mheshimiwa ambaye ni mdau wa Singida.
Sasa yeye anakuwaje kama mdau afu ana mandate ya kugawa wachezaji?
Mheshimiwa ndio na sikiliza. Mheshimiwa ambaye ni mdau wa Singida Black Stars.
Mmeweka neno mdau.
Ukienda Yanga ndio mmiliki wa Yanga. Kwa sababu klabu ya Yanga inamilikiwa, ngoja nikwambie.
Sasa si kuepusha hizi conflict of interest
Klabu ya Yanga inamilikiwa na bodi ya wadhamini.
ya udhamini
Ile bodi ya wadhamini wale ndio sawa naitwa ndio wamiliki wa Yanga. Kwa sababu wale ndio wanashika hati zote za klabu, sijui majengo, sijui kina, yupo mule mheshimiwa waziri mkuu yupo mule.
ambao mheshimiwa yupo ndani. Mheshimiwa.
Kwa hiyo yule ni mmiliki wa Yanga, ni sehemu ya wamiliki wa Yanga ambao wanabeba asset kwa ajili kwa niaba ya wanachama.
Sasa kwani
Lakini ukifika Black Stars, haya kama mdau, si sawa na nani na mheshimiwa Saidi Mtanda Pamba, kwani Pamba timu yake si mlezi?
sasa mbona hiyo Pamba Jiji sio kwa, lakini yeye si mlezi afu yeye si ndo mwenyekiti wa nani?
Ni sawa kabisa na mheshimiwa.
Ni mwenyekiti wa usalama mkoa.
Sasa mheshimiwa Mwigulu ambaye ni waziri mkuu Singida, yeye ni mbunge inapotokea timu, kwa hiyo anabaki kama mlezi, ndio maana anaitwa mlezi.
Kwa hiyo cheo kumbe ni ubunge.
Ni sawa na I mean waziri mkuu ni sawa na nani, na mheshimiwa Peter Mavunde Dodoma.
Mavunde Dodoma.
Kwani Dodoma ya kwake?
Isho Dodoma Jiji.
Dodoma ya kwake sio si mlezi, lakini anaihudumia timu.
Lakini sio kwake mwenyewe. Sasa unajua sasa kuna maamuzi.
Kuna muda timu inafeli issue, anatia fedha hapo.
Hoja yangu mimi kwa maamuzi yanayofanyika. Yaani swala la kumtoa mchezaji kutoka point A kwenda B, afu linatajwa kwamba mdau kahusika.
Hakuna kaka, wewe ukija kwa mfano leo Simba pale, Jeruti ndo anamiliki Simba.
Kidogo
Mbona kamsajili nani?
hamiliki. Lakini watu wasatoa statement kwamba bwana tumemuomba akiwa sehemu ya sponsor.
Mbona kamsajili Loemba? Ndio na hiyo.
Tumeomba asapoti kwenye usajili.
Na mheshimiwa kuna anaomba, mheshimiwa naye anaomba. Simba walimuomba anunuze jezi.
Hajaomba.
Mbona alinunua jezi za Simba na akawapa?
Mwenda Kibabage, Soa, sijui Damaro.
Sasa hao wengine, hao wachezaji wengine wameuzwa kaka.
Wengi sana bwana. Bwana kesho tuna Mzizima Dabi tarehe 5.
Wengine wameuzwa.
Mzizima Dabi tarehe 5. Recent performance ya Singida Black Stars Wakanda of course ipo kwenye, tunasema Singida wapo kwenye prime yao. Kwenye kiwango bora sana ambacho wanakionesha. Tactical, tutegemee game ya namna gani? Wewe ni kocha bwana. Mtu apate picha kamili game ya kesho Singida dhidi ya Azam FC. Ukiwasikiliza makocha, hii ni hadhi ya michuano ya CAF kwa game hii tunavyoishuhudia. Na Ibenge hapa anasisitiza, of course unapopata test ya Singida kama hii unatamani game zote maybe ziwe katika level hiyo, intense nini, vitu vyote of course unavipata hapa. Na game namna gani kesho?
Cha kwanza ni mchezo wa aina gani tutarajie, hasa kwenye engo ya kasi ya mchezo. Ni game ambayo kasi yake itakuwa ya upande mmoja, hasa ukizingatia plan ambazo amekuwa akizitumia mwalimu Florent Ibenge. Ibenge ni mwalimu ambaye anahusudu zaidi kukaa chini, kublock mashambulizi ya mpinzani, kuyaabsorb tunaita yale mashambulizi ya mpinzani, halafu yeye ashambulie kwa counter attack.
Ndio.
Ukiwatizama Black Stars kwenye siku za hivi karibuni, chini ya mwalimu Othman Naja, Black Stars wanacheza ule mpira wa kaskazini typically, mpira wa kasi.
Ni mpira tena, kasi inafanyika kwenye mapana ya uwanja. Eneo la katikati mwa uwanja mwalimu anajaribu kupunguza idadi ya watu, kupush mpira iende kwenye mapana ya uwanja, na ndio maana siku za hivi karibuni mtu kama Lamin Jaju amekuwa na kiwango kizuri sana, kwa sababu mpira mara nyingi anamfikia yeye.
Yes.
Upande wa kushoto kuna mtu kama Mosi Nduumwe ambaye naye amekuwa na kiwango kizuri kwa sababu muda wote mpira unamfikia yeye, na hawa wawili advantage walionao ni watu wenye kasi. Kwa hiyo kasi itakuwa applied na Singida Black Stars, huku Azam akisubiri ku absorb mashambulizi ya Singida ambayo kwa bahati mbaya sana eneo la ushambuliaji wa Singida kuna muda linashindwa kumtegemea mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Hivyo kuna muda wanajaribu kudiversify magoli, magoli yatoke kwenye miguu ya watu tofauti tofauti, at least timu iwe na wastani mzuri wa kufunga.
Sahihi.
Meaning ikiwa Azam kwenye block yao watazuia mianya ya Singida kuingia kwenye 18, inawezekana kwa kiasi kikubwa sana mechi ikawa inarudi kwenye faida ya Azam, kwa sababu itamlazimu Singida kuzidi kuongeza idadi ya watu ambao wanaenda kusukuma kutafuta goli kwa ajili ya timu.
Ndio.
Meaning unapokuwa unapunguza watu kwenye eneo lako, automatically unawapa Azam faida, ambapo Azam ni wazuri sana kwenye transitions. Wana watu ambao pia ni ball carriers wazuri, lakini pia katikati mwa uwanja wana passes wazuri sana ambao wana uwezo wa kuanzisha shambulizi kwa kupiga pasi mbili ama pasi tatu tu tayari mpira upo kwa mpinzani.
Sahihi.
Mtu kama Himid Mao, una mtu kama James Akaminko, ni watu ambao kuna muda wanahitaji pasi mbili tu ili tayari waufikishe mpira kwenye nusu yako, ambapo hiyo nusu yako mpira pia unaweza ukapeleka kwenye mapana ya uwanja ambako kunaweza kuwa kuna Idi Suleiman Nado ama anaweza akawepo Zidane Sereri ambao pia wana kasi wa kufikisha mpira kwenye box la mpinzani kwa haraka. Na mara nyingi ukitazama Azam wanavyocheza, mara nyingi mashambulizi yao huwa yanaenda kumaliziwa kwa muundo wa cross, kwa sababu mwalimu Ibenge anashambulia kupitia kwenye mapana ya uwanja akitegemea kasi ya watu hao, lakini pia advantage anayokuwa nayo ni kwamba eneo la katikati pia ana striker mmoja ambaye kwenye muda wa kushambulia unakuta Azam anaenda kwenye box la 18 la mpinzani akiwa na watu watatu mpaka wanne, ambao pia wanaweza akafaidika na zile cross kwanza kutokana na kimo cha hao wachezaji, lakini pia kutokana na idadi nzuri ya watu ambao huwa wanalifikia box la mpinzani.
Nice.
Kwa hiyo trickiness ya huo mchezo iko kwenye eneo hili. Singida Black Stars kuna muda ukiwatazama kukosa mtu kiongozi wa safu ya ushambuliaji kuna walazimu Black Stars kusukuma wachezaji wengi sana kwenda kutengeneza nafasi, na ndio maana kwenye siku za hivi karibuni ukikitazama kikosi cha Black Stars unaona magoli yanatoka kwenye maeneo hata ya mafullback, wanaenda kufunga magoli. Kama fullback atashinda kufunga magoli, utakuja kukuta mawinga pia ndio siku za hivi karibuni wamekuwa wakifunga zaidi. Lakini eneo la ushambuliaji ambalo siku za hivi karibuni linaongozwa na Joseph Gnadou Guede akipata backup ya Elvis Baranga Rupia, lakini pia kuna Horso Mwako Malanga.
Pia of course sahihi.
Hao wote watatu kwa bahati mbaya wanashindwa msimu huu hawajacheza kwenye kiwango cha juu sana. Meaning unaanza kutegemea sasa mguu wa Lamin Jaju kuspot mkimbio labda wa Mosi Nduumwe, ama unaanza kutegemea akili ya Ali Daucho kuona movement labda ya Lamin Jaju ama kuiona movement ya mtu kama Linda Mtange ili aweze kumpa pasi na mwisho wa siku timu iende ikashambulia. Lakini kwa kubwa zaidi faida ambayo Black Stars anayo ni kwamba ana kikosi kingi ama ana kikosi chake kwa ukubwa chote kipo camp.
Shambulizi.
Huku Azam baadhi ya wachezaji inawalazimu leo kuingia camp. Na wachezaji ambao wanaingia camp leo Azam ni wachezaji ambao kwa bahati mbaya ni wa kikosi cha kwanza na wametoka kutumika. Meaning fresh legs nyingi zipo Singida. Singida pia kutakuwa kuna urejeo wa mtu kama Idris Diomande ambaye anaweza akarejea pia kwenye mchezo wa kesho.
Of course sahihi.
Meaning Black Stars anapata hiyo faida kwamba anaenda kwenye mchezo wa kesho akiwa na wachezaji wengi ambao wako fresh ukilinganisha na wale wachezaji ambao wako upande wa pili ambao ni Azam. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa ni mechi fulani nzuri kwa sababu kimbinu na uhakika walimu wote wawili ni masters. Ukimtazama mtu kama Othman Naja kwenye siku za hivi karibuni amefanikiwa kuibadilisha Black Stars.
Yes, yeah, of course.
Nimegusa hapo, wanacheza kama zile timu za kaskazini kasi kwa ukubwa, lakini nidhamu ya Black Stars kwenye kulinda pia haijawa nzuri sana. Black Stars wamekuwa na madhaifu makubwa sana kwa namna ambavyo wanapokea mashambulizi. Na hii inachagizwa na kama nilivyogusa hapo, idadi ya watu wanaoenda kushambulia Black Stars ni wengi kwa sababu wanatakiwa kulazimisha kupata magoli.
Kushambulia sasa.
Kwa hiyo kuna muda ukiwatazama Black Stars huwa wanabaki na wale mabeki wawili wakati, lakini kumkosa Ali Dabib Gego kama kiungo mkabaji kumekuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu eneo lile kuna muda mwalimu anajaribu kumtumia Ahmed Pipino, kuna muda atajaribu kuswitch labda acheze na Emmanuel Keyekeh pamoja na Ali Daucho ambao kwa ukubwa hawa wote sio viungo namba 6. Meaning eneo la ulinzi la Black Stars huwa linabaki na watu wachache sana wenye sifa za ukabaji. Wanabaki wale mabeki wawili tu wakati, kwa sababu mafullback wote wa Black Stars ukiwatizama sio wazuri kukaba.
Ndio.
Upande wa kushoto Ibrahim Imoro, upande wa kulia Ande Kofi Cyril. Hawa wote ni wazuri kufanya overlaps. Kwa hiyo litakapokuja Swala la kushambuliwa kwenye counter ama kwenye negative transition ambapo inakuwa ni positive transition kwa mpinzani, Singida mara nyingi anajikuta eneo lake la nyuma na watu wachache sana wenye uwezo wa kukaba. Eneo pia la katikati, mabeki wote ambao wanasimama pale wote ni reactive defenders.
Defender, okay.
Ukimtazama labda kesho acheze Sebo ama acheze Abdulmalik Zakaria au acheze Kennedy Juma au yoyote atakayecheza kwenye lile eneo, hawa wote ni reactive defenders, kwamba tukio limetokea ndo tunaenda kulifukuza.
Exactly.
Ndio maana ukitazama Singida magoli mengi ambayo wamefungwa wanafunga magoli ya penetration pass, kwamba inapigwa pasi, wanapokuja kureact unakuta mabeki wananyosha tu mkono, lakini mwamuzi ameweka kibendera chini kwa sababu hawakuanticipate kwa haraka lile tukio. Kwa hiyo ndio maana safu ya ulinzi ya Singida imekuwa ikivuja sana na kupelekea magolikipa wao mara nyingi kufikiwa, ambapo kwa bahati mbaya kuna muda watafanya save, lakini kuna muda watakubali na mpira utaingia kambani.
Okay. Anyway, Azam ongezeko la wachezaji wao karibu sita ambao wanazungumzia kwa national team. Magolikipa wote wawili Foba pamoja na Aishi Manula kwa national team. Unamtaja Faisal, Idinado, Twali, Blame Kilawi. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kunako kambi ya timu ya taifa, wamerejea, wameenda kujiunga na timu. Performance ya Singida dhidi ya timu hizi ambazo zilimaliza top 4 ama zile ambazo zinaonesha zina ushawishi, zina kitu kiufundi, amestruggle sana katika uwanja nyumbani. Maana kafungwa katika mechi nne alizopoteza uwanja nyumbani.
Kafungwa goli 6. 6. 2 hizo. Yaani Simba Yanga mfunga 4, si ndio?
Okay, Simba na Yanga. Uwanja nyumbani eh?
Simba naye kashinda 2.
Kashinda 2.
Yanga kafungwa tatu Singida.
Sasa ilikuwa 3.
Ni 3.
Tatu.
3.
Ya goli 5 ya.
Goli 5 jumla, si ndivyo?
3 bila 2 1, 5.
3 bila 2 2 1. Lakini kapoteza kwa TRA, kapoteza pia kwa JKT Tanzania.
Kapoteza kwa TRA goli 4.
TRA ilikuwa 3-1.
Ni 3-4.
Na 3-1.
Okay.
JKT ilikuwa ni 1-0. Kwa hiyo katika uwanja nyumbani Singida akapoteza mechi 4 kati ya mechi 7 alizocheza, yeye kashinda mechi 3. Lakini overall performance yake dhidi ya hawa wakubwa haikuwa mbaya sana pia. Mechi ya Yanga haikuwa mbaya, mechi hata ya Simba pia nafikiri Mpanzu ndio kutoka sabu. Yes, akaja akaclear. Azam ukimtaja ni unbeaten kwenye ligi kiujumla. Yeye kazi yake ni draw tu. Ni unbeaten katika mechi zake 15 alizocheza, ka draw 8, kashinda mechi 7.
Yes.
Lakini ni sifa kubwa ya Azam ni maeneo yote mawili. Timu ya tatu kufunga magoli mengi, kimtoa Yanga 32, Simba 24 na 21. Lakini timu ya pili ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, ukitoa Yanga goli 3, Azam ni goli 4. Ila Singida tunamtaja kwenye engo ya magoli almost 15 karuhusu, kafunga 18.
Azam kafunga magoli 21.
21.
Kuna mchezaji hapa amechangia magoli nusu.
Nusu ya magoli.
Faisal 11.
Faisal Salum 11. Assist 5, goli 6.
Goli 6.
Hivi ni assist 5, goli 6, magoli goli assist 5.
Goli 6 assist 5. Yes.
Performance bora sana. Tuamini kilichofanyika kwa Simba na Yanga.
Sio opposite.
Kinyume chake nafikiri.
Assist anazo 5.
Assist 5.
Goli ndo anazo 6.
Top assist ni nani sasa?
Mpanzu wamelingana na Fei. Wote wana 5 5.
Wote wana 5 5. Oi, sahihi.
Yes. Yes.
Oi, wote wana 5 5.
Yeah.
Okay, anyway, kwa hiyo ana goli 6 kama ambavyo Idinado ana 5.
Yeah.
Idinado ana 5. 6 ni yeye, Salehe, Karabaka, Falls, Maria yule wa Yanga na Dube pia ana 6.
Yes.
Top scorer na 8 Fabrice Ngoy.
Yeah.
Upo sahihi. Kwa takwimu hizo dhidi ya big games ambazo amejaribu kuzicheza kwa Simba na Yanga, tutegemee mwendelezo ule ule
Kwa Singida.
ama recent performance inaweza ikabadilisha kitu ya Singida?
Unajua game inavyokuja mbele huwa ni kitu, ni habari nyingine kabisa. Timu inajiprepare kwa situation nyingine na msisitizo unakuwa ni mkubwa kidogo kwa sababu ukiangalia hata wao Singida wanajua moja ya challenges za wao wakubwa kwenye ile position ya namba 3 au 2 mara nyingi ni Azam.
Azam of course.
Kwa sababu sidhani mara nyingi ligi inavyoanza wanajigroup kundi moja na Simba na Yanga. Hiyo zinakuwa ni nadharia tu. Sidhani kwa kitu kwa timu ambayo wanayo wanaweza hicho kitu kwa miaka hivi karibuni. Lakini naamini kwenye malengo yao makubwa, challenge yao mkubwa mara nyingi anakuwa ni Azam. Manake hata kama inatokea siku nchi inapeleka timu 3 sio 4 tena, manake hiyo ni timu ambayo wamekuwa wanaiangalia kwa ukaribu. Na mara nyingi game za Azam na Singida tumekuwa tunashuhudia mechi ambazo zimekuwa very tough, zimekuwa close, lakini zinaamuliwa na ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini mara nyingi ni games ambazo zimekuwa ni ngumu kweli kweli. Na nikiangalia huu mchezo naweza nikaona picha ya mechi ambayo nimeiona Azam dhidi ya Pamba.
Ile ya CCM Kirumba Mwanza, goli 4 mechi nzima.
Yani achana in terms ya magoli, naongelea display ya mchezo.
Discipline ya timu, okay, sawa sawa.
Ninaamini Singida watakuwa kwenye gia ya juu sana kuliko Azam.
Azam.
Kitu ambacho ninakitarajia ukiona kwa mchezo wa kesho. Na naangalia Azam ambayo the way ambavyo wamekuwa wanacheza recent, wamekuwa very slow, wanapokea sana pressure, wanaweza kupokea pressure za timu pinzani na wakazimudu, na wao wakatumia hizo nafasi kufanya hizo counter attacks, kitu ambacho kidogo kimekuwa kinawasaidia, lakini kila siku nalalamika Azam msimu hawana first 11. Hiyo ndio imekuwa moja ya big changamoto ambao wanao. Niseme kwa Singida ambao kimewakosi msimu huu. Singida ligi wameanza slow sana, kitu ambacho kiliwafanya waangushe alama nyingi, lakini kidogo sasa hivi wamekutana na timu ambazo haziko kwenye ubora, wamepata alama. Prisons, Mbeya City mfululizo hapo ni moja ya timu ambazo wameweza kupata matokeo points 6 ambazo ni muhimu. Ambapo ukiangalia kwa Azam, Azam amedondosha points kwa game mtu kama Mashujaa, kaangusha points dhidi ya Prison mwenyewe, kaangusha points dhidi ya Yanga.
Prison wenyewe.
Kwa unaona gap la Azam na Singida lilikuwa kubwa, lakini sasa hivi tunaongelea points 4 tu. Maana tunakuja kwenye mchezo ambao Singida anamwangalia Azam, kama nitapata matokeo hapa na bakiza alama moja nimshushe. Kwa hiyo unaweza kumweka karibu. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaamini in terms of uchezaji, ninaona Singida atakuwa kwenye tempo ya hali ya juu sana, kama alivyomuona dhidi ya Simba first half, kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili. Singida walijitahidi sana kuja juu kushambulia. Ni kawaida ya aina ya wachezaji ambao wanao wanaruhusu kufanya hivyo pembeni za uwanja, wachezaji ambao very tricky. Kwa Azam umeongelea swala la wachezaji kukosekana baadhi kuwepo timu ya taifa, lakini ukiangalia pia mchezaji ambaye amecheza Azam dakika nyingi msimu huu hajaitwa timu ya taifa, Himid Mao Mkami, ambao games nyingi kacheza.
Himid Mao Mkami mwenyewe kwa surprise kutokuwepo national team.
Yeah. Yuko amebaki, maanake ni mchezaji ambaye unaamini kwa siku ya kesho ataweza kuanza kama atakuwa fit. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu sana kwenye timu, kwenye kuzuia.
Hawa walioungana na timu kwa hii leo wasipopata nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza,
Sioni pengo kubwa sana kama kwa mtu kama Fei, kwa sababu kwa timu ambayo nimeiangalia Azam msimu huu, Azam nikiangalia mchezaji ambaye ana uhakika wa namba kwenye timu msimu huu ni mmoja tu, Fei.
Himid Mao. Okay, Faisal.
Kidogo karibu Himid Mao, lakini wengine wote wamekuwa na kesi za rotations.
Himid Mao.
Tumeona Lusajo akirotetiwa, tumemuona Msindo akirotetiwa anacheza Zozo, golikipa tumeona kwa muda amecheza Fofana, amecheza Foba, amecheza Manula, backline kwa muda akacheza Lawi, kacheza Twalib.
Kuanzia golini. Nathan Chilambo amecheza.
Sasa hivi
Nathan Chilambo kacheza.
Chilambo kacheza sana kuliko kwa Lusajo. Hapo katikati kuna muda amecheza Lawi pamoja na Twalib au Lawi na huyo Zozo amekuwa anacheza ile eneo. Amerudi Mendoza, sasa hivi una Yoro Diaby. Eneo la katikati ndio usiseme. Mwanzo wa ligi alikuwa anacheza Kanute. Baadaye akawa anarotetiwa, sasa hivi hachezi tena. Sasa hivi mwalimu karudisha partnership ya Himid Mao pamoja na James Akaminko.
Adolf kidogo amegusa naye.
Adolf naye katoka majeraha hivi ameanza kupata nafasi kidogo, anacheza taratibu. Yahaya Zaidi naye kacheza. Mbele ni the same. Gita,
Na Kitambala.
Kitambala, Seleli, Nado. Mtu pekee ambaye amekuwa hana ile rotation ni Faisal.
Ni Faisal.
Yaani unaamini kama Faisal yuko fit anawaka. Kwa hiyo mimi naamini kuwepo kwa Faisal inatosha.
Okay.
Kwa hao wengine naweza kusema kwa jinsi timu ambavyo mwalimu ameitengeneza, usitarajie kesho kukuta hata waliotoka timu ya taifa kuna zaidi hata watatu hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Tarejea hapo saa 2 hapa.